And today I'm going to be talking about my brother and cousin. So for those of you who don't know, my brother and cousin were abducted in Mogadishu, Somalia in January 2014. And in March of the same year, my brother called and told us what had transpired, what had happened, because before then we just relied on sources. And so he told us what had really gone on. And that was just for a brief moment, about a minute or so. And so since then, today, October 7th, 2020.
Guys, kuna hii story ya Mama Baha na guys, that story it's very very sad. Naiona ina trend kila mahali Facebook, TikTok, Instagram na pia hapa YouTube. And guys, nimesikiza hiyo story and let me tell you, yani kuna vitu huwa zinauma. Kama hii Mama Baha anasema kuwa yeye ako na bro yake na cousin yake walikuwa abducted in Mogadishu, that is Somalia. Na venye walikuwa abducted, brother yake alimpigia simu na akamwelezea venye kumeenda and from that moment hajawahi ongea tena. Anasema kuwa walijaribu mpaka wakaandamana, wakafanya maandamano, akatuma request to the former president, that is Uhuru Kenyatta, akamwambia kuwa tafadhali our president tusaidie, kijana yetu amekuwa abducted na ako Mogadishu. And wamesema kuwa in that time the government iliwaambia wanyamaze. Guys, who does that? Ah? Okay, mmejua watu wenu wamechukuliwa, mmejua mtu wenu amechukuliwa and you are with it's your enemy. Mm? Enemy ya Kenya imechukua vijana wetu, alafu inasemekana kuwa familia inaenda kusema mtoto wetu amekuwa abducted. Mm? Na the enemy of Kenya, si enemy ya hii familia ya Mama Baha, ni enemy ya Kenya imechukua mtoto wa Kenya, cause you know, kama Kenya iko na beef na Somalia, mtu mmoja achukuliwe hapa, that means mtu mwenye atakuwa amechukuliwa, atakuwa amechukuliwa na enemy ya Kenya. Unaona, Mkenya amechukuliwa na enemy ya Kenya. So wakaenda wakaambia president, tafadhali tunakuomba utusaidie, mtoto wetu ametekwa nyara na Al-Shabaab, eh? Na au watu au ma Al-Shabaab guys, mnakumbuka those years, yani ni watu wenye tuliwaogopa sana na lakini hata kama tuliwaogopa, even now tunakuanga tumewaogopa, but we still fight against them. Huwa tumesimama tumejihami to say no to terrorism. But how could this family go to the government na waseme kuwa mtoto wetu amekuwa abducted na waambiwe wanyamaze? Mm? It's sad. Mm? Imagine, sipo hata kidogo. Instead the government isaidie watu, ha? Kuchukua watoto ama kuendea watoto wao, ilhali mnajua government or the police wanakuanga kule, wako Mogadishu, wako Somalia, polisi wa Kenya, mm? Na hawawezi saidia, of which I know si rahisi sana, si rahisi cause hata hapa Kenya watu wanakuwa abducted. Kwanza nowadays hii kitu yani imekuwa too much, watu wanakuwa tu abducted each and every day, but kuwa trace inakuwa ni shida sana. Mm. But acheni niwaambie, okay, huu mtu amepiga simu, hiyo namba can be traced. Mm? Hiyo namba mnaweza trace. So I don't think the government ilikuwa inafaa iseme hii familia inyamaze. By the way, that was very very wrong. Mm? Especially kuwaambia wanyamaze. You know, they could talk. Mm? Wangewaacha tu waongee, but si kuwaambia wanyamaze. Hakuna venye unaweza nyamazia uchungu. Mtoto wako amechukuliwa, your beloved son. Ha?
Your beloved sister or brother amechukuliwa. Unajua mahali ako anateseka sana, anaumia, maybe anachapwa, maybe amefanywa kuwa slave, anafanyishwa kazi ngumu. Kwa watu wanachukia Wakenya, si ati wanatupenda. Hawezi kuwa abducted akuwe tu pale ako na amani, lazima anafanyishwa kazi ngumu. Niambie that stress ya kukua pale, alafu our government huku inasema hiyo story mnyamazie, hiyo story mkanyangie. I'm just thinking of stress zenye mtu anaweza go through. Imagine 10 good years, 10 good from 2014. Mama Baha anasema now it's 10 years 7 months kutoka mtoto wao akuwe abducted. Of juzi tu, 2 days ago ndio alisikia sauti ya bro yake, akamwambia tafadhali manze, fanyeni tu kitu huku mimi naumia kwa mikono ya for 10 years. Saizi ndio nimepata nafasi ya kuongea for 10 good years. Imagine mtu amekuwa pale 10 good years na anasema after 10 years ndio amepata kanafasi tu ka kuongea, na anaongea, anaomba tu usaidizi. Imagine guys, it's so painful for the family. Mi nimesikia Mama Baha akiongea and you know guys, it's so sad. Kwanza pale anasema alisikia sauti ya brother akafreeze. Alisikia babake amempigia simu akamwambia Wanjiku. Hiyo sauti tu akajua kuna shida mahali ama kuna noma. Akastuka, akamwambia brother anataka kuongea nawe. Hakuamini until brother akampigia simu, na venye alimpigia simu akamwambia, Wanjiku, you have to do something. Lazima ufanye kitu, use the social media, fanya juu chini, at least nitoke kwa mikono ya watu. Guys, mnajua 10 years ni kusema nini? 10 years, hata najaribu tu kukumbuka hii 10 years nakwambia nimezunguka hii Kenya, nimeenda wapi, nimeenda nikirudi. You know, it have been a long journey. It's a long, 10 years. And guys, let me tell you, this family, it's so so lucky. Let me say they are lucky kusikia the sauti ya mtoto wao after 10 years. Haikuangi rahisi, si rahisi. Watu wengi sana wameuliwa hiyo Somalia. KDF, Kenya Police, Wakenya wengine walichukuliwa and you know, they waliuliwa. So let's even say huyu jamaa hata kama amekuwa kwa mikono ya watu wabaya, acheni tuseme tu amekuwa kwa mikono mizuri. Oh, sorry guys. I'm sorry for that, yeah. So acheni tuseme tu amekuwa kwa mikono mizuri because you know these guys hawajamuua, he's still alive. And so guys, for what we can say, kitu ya kwanza, let's pray for him, let's pray for the family, because at the right moment saa hizi venye wameambiwa hivyo, ile kitu ilikuwa inaenda kama itaenda kusahaulika because 10 years, acheni niwaambie, si kitu, si jana. 10 years ni mingi sana. Ile kitu ilikuwa imeenda deep ati au mtu anaweza enda TikTok afanye video akicheka, saa hizi yani hiyo kitu tena imeisha. Kwa saa hizi ile stress imerudi, yani ile kidonda yenye ilikuwa pale inaenda kama ni kama inaenda tu kupona tu kidogo, imerudi tena. Saa hizi ni kutafuta kila mahali venye brother yake anaweza saidika, na ujue ako kwa mikono ya enemies, so si rahisi. So guys, let's pray for him, let's pray for the family, wapate peace, Mungu awafungulie njia na to hope one day one time ati watanini watapata familia, yani azin watapata mtoto wao, hiyo familia itapata mtoto wao akiwa hai na akiwa sawa. So guys, that is it. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.